Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni. Yeah, Aman Dollar.
Yeah.
Kiukweli nadhani changamoto zinakuwa ni nyingi sana kwenye huu mziki na naamini ndio kitu ambacho kinafanya watu wengi wanafeli, kwa sababu kuna watu wanaamini kwenye kiki, alafu nyie ambao mna vipaji vyenu hamuamini huko kwenye kiki. Lakini hiyo ina affect kiasi gani?
Ina affect kwa sababu hata wewe mwenyewe jiulize. Unajua kiki ni moja ya sehemu ya muziki ambayo ni fitina kwenye muziki. Assume wewe unastahili kufika sehemu fulani nzuri ambayo ni kubwa, ikanemesha kipato chako. Alafu anakuja mtu mwingine anakutake over, hana vigezo vyovyote, alafu anaifika hiyo sehemu. Unaona? Inauma.
Oh yeah. Kuna wasanii ambao ni wa Mwanza pia hapa hapa wamefanya muziki Dar es Salaam na wamewahi kuwa hitmaker kabisa, lakini kwa sasa hivi tunaona yani wamepotea kabisa, especially Baraka Da Prince, kuna Mo Music. Changamoto ni nini? Ni kwamba wao hawapendi kiki au ni zile tabia za kimwanza Mwanza zimewaafect wao? Kwa sababu inasemekana Mwanza wasanii kwanza wanajiona, wana kiburi, wanashindwa kufanya yale ambayo wanapaswa kufanya, wanafanya vitu vingine.
Na unajua Mwanza wengi wanasema hivyo sasa kwamba wasanii wa Mwanza wanajiona wana viburi. Lakini sasa sisi wasanii tunaotoka Mwanza, sasa sisi wazao wa Mwanza, sioni kama wote wana viburi. Kiburi sasa hiyo inakuwa ni tabia ya mtu mwenyewe, yeye mwenyewe binafsi. Hizo ni tabia zake yeye mwenyewe binafsi, lakini sio wote. Lakini changamoto za mtu kufika mbali na kudondoka huwa ni nyingi, huwezi kujua. Mimi siwezi nikamzungumzia Mo Music kwamba alifika sehemu fulani kubwa alafu amedondoka. Sijui kilichofanya yeye akadondoka. Either management imeshindwa kumsupport, nguvu imepungua, au ni yeye mwenyewe ndo kayakoroga, unaona? Au sasa kuna hapo kuna vitu vingine, circumstances zinaweza zikawa nyingi sana, au baraka, unaona? Siwezi nikajua ni kitu gani. Sababu unaweza ukaongea kitu ukamjaji mtu mwingine afu yeye akalibeba ile jambo akalichukulia tofauti kabisa. Kwa hiyo siwezi nikajua ni vitu gani. Labda mimi mwenyewe binafsi sasa naweza nikajiongelea. Kwa sababu mtu kudondoka kimziki kuna fitna, unaona? Labda management ndio kusupport wewe mwenyewe imekuwa sasa, yani mkataba ulioweka wewe ni mkubwa, alafu management ilionyesha labda itakufikisha sehemu fulani kubwa, alafu yenyewe management imeanguka sasa, yani kipato cha management ndio kusupport kimeshuka, unaona?
Aman Dollar, kuna kitu ambacho wewe unakiamini sana. Ni kwa nini kila unapozungumzia changamoto za muziki lazima utaje neno fitna?
Fitna sio kwamba ninakiamini, ni vitu ambavyo vipo vinaonekana, unaona?
Lakini kuna watu ambao wametoka Mwanza na wamefanya muziki wao na muziki umeenda, Young Killer, Fid Q. Na maana wale hawakutana na hizo fitna, hizo fitna zipo kwenu tu nyie upcoming.
Yani hakuna sehemu ya muziki ambayo haina changamoto. Hata huyo Young Killer kutokea huko, Young Killer ameenda kutokea Dar.
Lakini aliondoka hapa kama super nyota.
Ametoka hapa kama Spanyota ndio, lakini hapa ametoka kama Spanyota anayewakilisha Mwanza, ila jiji gani limemkuza? Unaona? Napozungumzia fitna ni nyingi. Kwa mfano sasa nijitolee mfano mimi. Mimi ni mmoja wa wasanii ambao nimeshiriki mashindano mengi sana Mwanza. Mengi sana sana sana. Na hakuna shindano hata moja niliwahi kushiriki Mwanza nikashindwa.
Kwa hiyo nilichogundua, kuna wasanii ambao tayari wameshafanya muziki wao na ushafika mbele, wanachangia pia katika kuua vipaji vyenu nyie upcoming.
Naweza nikasema hivyo pia, lakini sio tu wenyewe na wadau wengine.
Ukiwafuata kwenda kuwauliza kwamba ni kwa nini mziki wa Mwanza hausogei, yaani kwa nini msanii anaweza akawa anafanya mziki mzuri sana hapa Mwanza lakini hawezi kufika pale ambapo anapokusudia au labda Watanzania wanahitaji, atakwambia wasanii wa Mwanza hawana nidhamu. Yaani mambo yale ya mabaya mabaya yote ndio huwa yanatajwa kwa wasanii wa Mwanza. Yaani hilo swala nyewe mnalikabili vipi kama wasanii wa Mwanza?
Sasa mimi nijizungumzie mimi. Unaona? Kiukweli kabisa wasanii kweli kwenye upande wa nidhamu kweli hiyo ipo, sikatai. Ni tabia za watu. Kuna wengine wana nidhamu, kuna wengine hawana nidhamu. Hiyo ni tabia ya mtu sasa yeye mwenyewe. Lakini sasa mimi nisiwaongelee wao. Niliwahi kuwa na management. Kipindi hicho kwa kuna kikundi kimeanzishwa Mwanza kinaitwa Wakubwa wa Jiji.
Nakifahamu hicho.
Sasa kabla ya Wakubwa wa Jiji mimi nilikuwa msanii wa pale. Akiwepo na msanii mmoja anaitwa Abu Mkali.
Namfahamu.
Abu anakuja kuchukuliwa na Mr. Big, anakuja kunipa mimi taarifa kwamba Big ametutaka mimi na wewe tukawe wasanii wake. Unaelewa? Wakati huo mimi nilikuwa na chana ambao anaimba. Baadaye mimi nilikuwa pale nyuma yule bwana. Nikaacha Abu asapotiwe kwanza. Abu amesapotiwa. Baada ya mwaka bado nipo pale Wakubwa wa Jiji. Haijaanzishwa hata. Wakaja wakachukulia wao wakina Dogo D, sijui nani, wasanii kibao wakina Mo.
Wakaletwa pale. Mimi nipo bado ninamvumilia yule bosi. Ananiambia tulia, tutafanya kazi. Mwaka ukaisha, mwaka mwingine kundi likavunjika. Mimi nipo bado. Yule bwana ninamheshimu na ninaendelea kusubiria. Akaniambia nisubirie, nisihangaike popote. Unaelewa? Nidhamu nazungumzia. Kundi limekufa, tukaanzisha kundi lingine tena.
Hapo hapo.
Hapo hapo. Kundi lile likafa kwa sababu ya kutokuwa na nidhamu ya wale wasanii. Unaona, na wengine walikimbia kwa sababu ya kutokuwa na uvumilivu. Mwaka mwingine tena nipo na yule bwana. Unaelewa? Ananiambia nisubirie, najipanga mdogo wangu, lazima nifanye, nimeshaona. Abu akazinguana na yule bosi. Nikabaki mimi mvumilia zaidi ya miaka 6. Baadaye akaniambia tu, Amani, sasa hivi nimejipanga, nikishakuwa tayari nitakuita tufanye kazi mdogo wangu. Hapo tumerekodi nyimbo moja inaitwa Chap Chap. Lakini mpaka napata yule bosi mwingine, sikuwahi kumdharau yule bosi wa kwanza. Mpaka leo tunavyoongea hivi. Mpaka leo tunaongea hivi, yule bosi mpaka leo bado anatamani kuendelea kufanya na mimi kwa sababu ya nidhamu na uvumilivu ambao nilikuwa nauonyesha pale.
Tanzania na mashabiki zako wamejua. Kwa hiyo yale maswali ambayo ulikuwa nayo mengi kuhusu wewe watakuwa wameelewa. Lakini neno la mwisho kwa wasanii wa Mwanza.
Wapambane, hakikisha mtu anapambana afikishe ndoto yake. Asipiganie ndoto yake, asubiri kwamba mtu mwingine kwamba atakuja akuchukue kwamba wewe sasa fulani una kipaji, ushawahi kufanya hiki na hiki bana, hebu njoo tufanye kazi. Wewe mwenyewe binafsi kwanza jipiganie.
Neno la mwisho waambie washabiki wako.
Eh bana, ni The Rock City Twinkle, the new fella, Mauchi Amani Dollar from Rock City Mwanza. Eh bana, mimi sina mengi, mara nyingi ni vitendo. Wategemee tu vitu vigeni vipi ambavyo haviwezi vikawakinai kwenye masikio yao. The new fella Mauchi. Wewe ukijenga majungu, sisi tunajenga noti. Fitina, titi la paka alifai kwa mtindi.
Ulikuwa nami John Festi kutoka BM Online TV, na nyuma ya kamera pale, behind the camera wanasema yupo Delvin kwenye MIC John Festi. Ciao.